Kwanza siku moja nilikuwa niko nyumbani, ilikuwa usiku. Nimekaa nimewaza niingie Instagram. Ile naingia Instagram nakutana na message za DM. Kufungua hapa nikakutana na message ya Harmonize, naambia mambo zaki ka.
Hivi ilikuwa kuwaje hadi wewe kukutana na Harmonize?
Kwanza siku moja nilikuwa niko nyumbani nimepumzika. Nikawaza kuingia Instagram. Ile naingia Instagram nakutana na message za DM. Kukagua nianze kufungua nikakutana na moja ya Harmonize. Kufungua na niambia mambo zaki, sikuamini kwa sababu jina lenyewe kwanza lilinitisha. Kufungua moja kwa moja nikakuta message ndefu aise ya kunikubali na kadhalika, sikuamini. Ikabidi kwanza nikajua ni matapeli. Nikabidi niingie kule kwenye page yake. Kufika kule nikakuta ni page yake yeye mwenyewe. Aise, ile siku usingizi haukuja tena.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Watasema mchana na usiku watalala.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania.
Na siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo ilizua gumzo kweli kweli, ni kwamba mwanamuziki Harmonize aliamua kumposti dada yetu hapa, lakini baadaye maoni yalikuwa mengi sana kwamba inakuwaje mwanamuziki Harmonize ameamua kumposti dada yetu hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kwanza nikupe pongezi kwa kupendeza.
Asante, asante.
Sawa, watazamaji wangependa kufahamu jina lako.
Naitwa Zakiemu Mshihiri.
Sawa. Bwana, siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo mwanamuziki Harmonize aliamua kukuweka ama kukuposti kwenye ukurasa wake ya Instagram. Hebu tuweke wazi, kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya wewe na Harmonize?
Yaani kwanza ilibidi asiposti. Kama imetokea ameposti mwenyewe akajishtukia akafuta, imekuwa ni jambo la heri. Kwa sababu kwanza mimi sio, yani labda niseme sisi ni Waislamu na Waislamu watu tunaamini kwamba jambo la siri ndio ambalo linafika mbali. Harmonize kanipenda yeye kama yeye, nampenda mimi kama mimi. Hakuna bibi, hakuna babu wala husika yani. Tuko sisi kama sisi, na sijai kuona mtu ameenda kwa mganga alafu akasema nimeenda kwa mganga nimemroga mtu tutadumu. Hapana, haijai kutokea. Hata dawa utakuwa umeharibu, lakini mimi shoti sijaenda popote. Kwa kawaida mimi napenda mahusiano ya siri. Napenda sana mahusiano ya siri kwa sababu mahusiano ya siri ndio yenye baraka na ndio yanafika mbali. Kwa hiyo hiyo habari ya kusema kitu kidogo tu kimewekwa mtandaoni, kidogo tu kimewekwa mtandaoni, kwangu mimi ni kama kanikosea sana. Na nilikasirika, na pia hata yani anajua fika kwamba nimekasirika sana.
Hongera sana kwa sababu umechukua nafasi ya Sara.
Hakuna haja ya hongera kwa sababu kama nitakuwa nimechukua nafasi ya Sara na sijafika popote, hiyo sio hongera. Natakiwa nichukue nafasi ya Sara niwe mimi mke, yani niwe mke, yani ndo nitakuwa. Lakini kama nimechukua tu nafasi ya Sara kwenye mambo ya siri siri kama hivi ya sisi wenyewe wawili, bado sistahili hongera. Nitastahili hongera siku ambayo mtakuwa mmekuja kupiga cha mtume kwa ajili ya ndoa, hapo mtapaswa kunipa hongera.
Wadada wengi ile nafasi ya Sara wameifukuzia kweli kweli, lakini peke yako ndio umeichukua.
Wameifukuzia na wanaifukuzia na wataifukuzia mpaka kesho. Lakini sijui kama yupo ambaye atanizidi. Sijui kwa sababu mimi msiri. Na hakuna mwanaume ambaye anapenda mwanamke kiroporopo. Wanaume wengi wanapenda wanawake wa siri. Sikutarajia yani, wala sikutarajia wala sipendi kabisa mambo yangu yawe mtandaoni. Yeah.
Lakini Harmonize waga hapendi kuficha. Harmonize hapendi kuficha kabisa mahusiano. Ndio maana siku ya jana akaamua kukuposti, lakini Harmonize alikuposti baada ya dakika 10 akafuta.
Kwa sababu anajua mimi mwenyewe sipendi. Yaani mimi katika vitu ambavyo sipendi kwenye maisha yangu vijulikane ni mahusiano yangu kabla ya ndoa. Yaani napenda ndoa yangu yoyote yule ijue, lakini mahusiano yangu binafsi huwa sipendi kabisa mtu ajue. Ndio maana na hata yeye mwenyewe sijui kama aliwaza nini mpaka akafikia kufanya hivyo, lakini mimi binafsi sipendi. Yaani sipendi kudhihirisha hivyo vitu, yani kwamba kila mtu ajue.
Hivi Harmonize anapenda vitu gani hasa pale ambapo nakuwa naye?
Unataka nikwambie anapenda nini? Kisha akishasema anapenda nini utaenda kumpa wewe?
Ulishawahi kujuta kuingia kwenye mahusiano na Harmonize kwa huu muda mchache ulionao?
Bado sijafikia kwenye kujuta bado. Yeah.
Umeingia mzima mzima kabisa, hamna bipu kwenye mahusiano na Harmonize?
Hiyo ni siri yangu, hiyo nitajua mbeleni.
Lakini unavyomuona Harmonize ni kwamba amekupokea kwa moyo wa upendo kabisa, ama unaona kabisa kwamba huyu kama anachepuka nje?
Moyo wa mtu kichaka. Mimi naangalia tu kwamba ya usoni yako sawa basi, au ya moyoni siwezi kumuongelea. Kama amenipokea mazima vizuri, kama amenipokea nusu nusu basi nami nitaenda hivyo hivyo nusu nusu. Yeah.
Siku gani ambayo ulimkwaza Harmonize? Ulimkwaza Harmonize lini?
Nilimkwaza siku moja, nilienda sehemu za starehe bila yeye kujua, akaja kujua tu baadaye. Kwa hiyo yes, hivyo ikawa kero yani. Lakini nilisamehewa tu, mwisho wa siku yaliisha. Kuingia kwenye mahusiano na mtu alafu ukatoka ni kawaida, kwa sababu wanasemaga mahusiano sometimes ni kujaribu. Ukimpata mwenzie ambaye mnaweza kuvumiliana, mtavumiliana. Ukijaribu ukikutana na mtu ambaye hamwezi kuvumiliana, lazima muachane, kwani mgandane yani. Kwa hiyo ni kawaida tu.
Wewe unazingatia kitu gani unapokuwa unaingia kwenye mahusiano?
Upendo wa kweli tu. Upendo wa kweli tu basi.
Upendo wa kweli unakuwa na ishara gani?
Ya kunijali mimi kama mimi, hata kama una mambo yako 10, 50 huko unafanya juu yako. Mimi kwa upande wangu mimi nizingatie tu mimi kwa kila ninachokihitaji, nizingatie kwa yale ambayo unaona na umuhimu nayo, full stop.
Harmonize anakutunza?
Hayo unasema wewe, lakini mbona unaongelea utafikiri labda wewe mke mwenzangu au labda wewe. Kwa nini unadokoa sana wewe ya undani ambayo ushasema mimi siwezi kuyasema afu unataka kuyajua? Kwa sababu gani?
Naona tu unavyong'aa hivi, unameremeta nini?
Hongera apewe yeye.
Lakini Harmonize anajua password ya simu yako?
Siwekagi password kwenye simu mimi. Ya, huwa simu zangu zote mimi naacha tu plain. Yoyote anayetaka kutumia anatumia.
Harmonize akirudi usiku yeye anachukua tu na check check, au sio?
Juu yake. Hiyo ni juu yake. Kama anachezeaga kama hachezei, lakini mimi waga sina tabia ya kuweka password toka zamani. Na huwa kama nikiweka password basi watu wa nyumbani wote inabidi wajue.
Kitu gani ambacho nampendea Harmonize, huyu kijana kutoka Tandahimba?
Ninachompendea Harmonize ni mtu ambaye anajali sana. Yaani mtu ambaye anajali kuliko kote ambako nimepita. Yaani mtu ambaye anajali, anawaza umekula nini, usaizi uko wapi, vumbi jingi bwana, kunywa maziwa, baby usitoke nje, usifanye usizurure ovyo. Huwa anapenda hicho. Ni mtu wa kujali sana sana sana. Yeah.
Wanaume wengine hawajali, inakuwaje? Harmonize anajali sana.
Sijajua mwenyewe, labda ndo kapenda mazima, lakini binafsi hata mimi pia napenda kumjali. Kwa mpende akupendaye, sio kupenda achane naye. Kwa sababu yeye ananijali mimi, lazima na mimi nirudishe upendo. Yeah.
Kijana kutoka Chitoholi, watu walisema kwamba Harmonize hajali wanawake ndio maana wanamwacha.
Kwangu mimi sijaona hiyo kitu, anajali kupita watu wote, yani anajali kupita chochote. Na hiyo tu ndo ambayo inafanya mimi niendelee kuganda na nahisi nitaganda daima.
Kwa Harmonize.
Yes.
Chezea kifua cha Harmonize.
Kuchezea hicho kifua hicho.
Hivi Harmonize anapenda vitu gani hasa pale ambapo nakuwa naye?
Unataka nikwambie anapenda nini? Kisha akishasema anapenda nini utaenda kumpa wewe? Kwanza siku moja nilikuwa niko nyumbani, ilikuwa usiku. Nimekaa nimewaza niingie Instagram, ile naingia Instagram nakutana na message za DM. Kufungua hapa nikakutana na message ya Harmonize, naambia mambo za hakika.
Hivi ilikuwa kuwaje hadi wewe kukutana na Harmonize?
Kwanza siku moja nilikuwa niko nyumbani nimepumzika. Nikawaza kuingia Instagram. Ile naingia Instagram nakutana na message za DM. Kukagua nianze kufungua nikakutana na moja ya Harmonize. Kufungua na niambia mambo zaki, sikuamini kwa sababu jina lenyewe kwanza lilinitisha. Kufungua moja kwa moja nikakuta message ndefu ase ya kunikubali na kadhalika, sikuamini. Ikabidi kwanza nikajua ni matapeli. Nikabidi niingie kule kwenye page yake. Kufika kule nikakuta ni page yake yeye mwenyewe. Aisee, ile siku usingizi haukuja tena. Kama Instagram natumia jina la Zaki M Mshihiri, YouTube pia natumia Zaki M Mshihiri, Facebook, Twitter na nini TikTok, vyote huwa kote natumia jina la Zaki M Mshihiri. Yeah.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Watasema mchana na usiku watalala.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania